Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Marafiki zangu wote mlioko mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, ambao tumekuwa pamoja katika safari ya hapa ulimwenguni. Chukua nafasi hii kusema na ninyi tena marafiki zangu na kuzungumza na nyinyi kwa ujumbe wa moyo wangu huu yaliyo ndani ya nafsi yangu. Mimi ni sauti ya wengi, kwa hiyo kuna mambo ambayo ninasukuma kuyasema sasa. Maisha ni safari, wakati mwingine ni ndefu, wakati mwingine ni fupi, lakini sote tunaelekea mwisho, ni pamoja tunaelekea tu kaburini. Leo siyasemi haya maneno kama mtumishi wala kama mtu wa kusaka huruma. Leo naongea kama binadamu, kama mtu aliyechoka, aliyejeruhiwa, aliyeumizwa na bado anapambana, lakini pia kama mtu mwenye imani, mwenye matumaini na mwenye roho inayomngoja Bwana. Ndio, kwa lazima muelewe, mimi nimekamilika kuwa binadamu, lakini pia ni mwenye imani, lakini pia ni mwenye kuchoka, lakini yule ambaye tayari anamsubiri Bwana azungumze jambo. Nimepitia mengi, nimevumilia kimya, nimesimama mwenyewe nikiwa nimeachwa na wengi, lakini bado niliamua kutokulalamika. Nilijua sio kila anayekuuliza unaendeleaje huwa na nia njema. Ndio, wengine waliniona nina mke wangu wakadhani bado nipo naye, lakini ukweli ni kwamba siku hizi ninalala peke yangu, nikiamka peke yangu, nikipambana kulea watoto peke yangu, nikiwa ni mgonjwa, nikiwa sina mtu wa kunibeba, lakini Mungu amenishikilia. Sikilize rafiki yangu. Kwa hiyo hapo natakiwa kunielewa. Mengine huwaga tuseme kama watumishi wa Mungu, lakini pale tunaporuhusiwa na Roho Mtakatifu, basi tunatamani kila mmoja ajifunze unaweza kumtumikia Mungu pamoja na vita, pamoja na changamoto zote. Kwa hiyo hilo kidogo naligusia kwa watu wapate kuelewa. Katika safari hii ya maradhi nimeona Mungu akitenda muujiza hata pale nilipoona kama mwisho umekaribia. Ndio, nimeona watu wasionijua wakinipa mkono wa upendo. Nimeona machozi yakianguka, si kwa sababu ya maumivu tu, bali kwa sababu ya kuguswa na rehema za Mungu. Na bado kuna mapambano. Siwezi kusema ni mzima. Wakati mwingine mwili wangu hunisaliti kabisa, yani hunibadilikia, tumbo hujaa, nguvu hunipunguka, lakini roho yangu bado inatumaini. Na leo ninazungumza maneno haya kama mtu ambaye anaweza asifikie kesho, sio kwa sababu najitabiria mabaya, hapana. Sio kwa sababu najitabiria mabaya, hapana, bali kwa sababu nimejifunza kukumbatia ukweli wa maisha yangu. Kwa ninachojisikia ndani yangu, ninavyosikia mwilini mwangu, nasikia hivyo, na si kwamba najitabiria kifo. Hapana, ninazungumza kile ambacho nakisikia kwa sasa. Maandiko yanasema kila mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya hapo ni hukumu. Kisoma katika Waebrania 9 mstari wa 27. Ninajua siku yangu inaweza kuwa leo au kesho. Nikifa sitaki kulia kwa maumivu. Naomba nirudie tena. Nikifa sitaki kulia kwa maumivu. Sitaki watu waniombolezee kwa huzuni, bali kwa kutafakari. Tafakarini jinsi mtu mmoja alivyoishi kwa imani, kwa ukimya, kwa mapambano, na bado hakumlaumu Mungu.
Yaani kabisa lazima uelewe, mimi sitamlaumu Mungu, na sijawahi kunyanyua kinywa changu kumlaumu Mungu. Ndiyo, nimekataa. Hata kama nitakapokufa, watu wasiniombolezee kwa huzuni, bali kwa tafakari. Tafakarini jinsi mtu mmoja alivyoishi kwa imani, kwa ukimya, kwa mapambano, na bado hakumlaumu Mungu. Kwa tafakarini sana, hata kifo changu kitakapotokea, hata kifo changu kikijiri, hata leo ukasikia hiyo habari, kwa sababu sijui hatima yangu ni muda gani. Ndiyo, kwa hiyo msiniombolezee kwa huzuni, bali mtafakari sana. Rafiki zangu, nikiwaaga nikisema asanteni kwa upendo wenu. Ombeni kwa ajili ya watoto wangu, wafundisheni wamjue Mungu, na kama kuna mtu ndio atanikumbuka jina langu Pascal Cassian, ndio mkumbuke kwa sauti ya shukrani, si kwa huzuni. Kwa hiyo safari yangu inaweza kuwa imejaa vidonda, lakini hatima yangu inatumaini. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuendelea kunibeba, asante kwa kuendelea kuniombea. Rafiki zangu, muda wa kujitafakari, hata wewe mwenyewe unayenisikiliza mahala pale ulipo. Tunalala lakini hatujui tunaamka. Kwa hiyo haya nimeyazungumza nikiwaaga kwa namna ya kipekee, kwa moyo wangu kabisa wa dhati, na hata kama kifo kitatokea kwangu, basi kumbukeni ni rafiki yenu, ni ndugu yenu ambaye nimepambana kimya kimya, pasipo kumlaumu mtu, pasipo kumfanya mtu mwingine ajisikie vibaya, pasipo kumfanya mtu mwingine nimpe mzigo, nimbebeshe. Na ndio maana nilijaribu kuomba msaada kwa kila mmoja, sijamfesi mtu, na wengine labda wametarajia kuwa kama wanavyosikiliza kuna maadui zangu, kuna wachungaji na manabii ambao wengine ni maadui zangu. Walitarajia labda niwapigie simu nikiwalilia msaada, lakini nisikilizeni vizuri. Mimi nimefanya kwa nafasi ambayo Mungu anaweza akatumika kuifanya. Kwa wale wachungaji ambao wamefanya makubwa kwenye maisha yangu, hata kwa kipindi hiki, hata kwa marafiki waimbaji ambao wamehusika na mimi kwa kipindi hiki, Mungu atawabariki. Kwa hiyo hata kama nimelala mauti, naamini hawana hatia na mimi. Na wale ambao wamefikia tu kusema tumwangalie huyu mwisho wake mpaka tuombe sisi msaada, hapana, sitafanya hivyo. Na mimi sitaomba mtu msaada kwa mtu ambaye anatarajia niweze kama kuwa namsujudia. Hapana, mimi nimesimamia imani, nimesimamia mafundisho, nimesimama kwa moyo wote kuwafundisha watu. Wapo waliobadilishwa kupitia mimi. Kwa hiyo hata katika kilio na msiba wangu nilitoa tu, kama kuna mtu ana nafasi ya kusimama pamoja na mimi, basi asimame, kwa sababu ninajua nimegusa wanafunzi wengi, ninawaona watu wengi wahubiri mtandaoni ambao wanahubiri, najua ni kwa sababu Mungu amenitumia kwao kuwajenga. Wapo maelfu na maelfu ambao leo wanatumika. Kwa hiyo hata hapo nilipoomba msaada sikusema mtumishi fulani, kuna watu fulani niliwasaidia. Hapana, mimi najua ni sauti ya wengi ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi. Ninazo shuhuda mbalimbali nyingi. Inawezekana leo thamani yangu isionekane kwa sababu bado ninaongea. Wakaongea ambapo nimekufa, wakashuhudia ambapo nimeshakufa. Watayasema madhuri yangu kama jinsi ilivyo mahuruka ya mwanadamu. Lakini nazungumza kitu kimoja.
Ninawashukuru sana. Napenda kuwaaga kwa maneno haya yenye msingi sana. Kwa hiyo hata kama nitakapokufa leo, nitakapolala mauti na kunyamaza, ninaomba msiomboleze, bali mtafakari sana. Tafakari, tafakari na mjifunze kwamba katika safari hii unapopewa nafasi ya kuishi, itumie vizuri. Maradhi haya ambayo inaweza katokea kwa mwanadamu yanaweza katokea bila taarifa, lakini hatujui kila mmoja amepangiwa nini kwenye maisha yake. Kwa hiyo tumia vizuri muda wako, tumia nafasi yako vizuri. Lakini pia niseme kitu kimoja, hata kama unaumwa, hata kama uko kwenye wakati mgumu, usilalamike, usimlaumu mtu. Jitahidi tu kuendelea kusimama kwa kuamini. Hata kifo kinapokujia kisibebeshe watu lawama. Ninawaombea neema, ninawaombea baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ninawapenda sana wale wote ambao mmehusika kwa ajili ya kusimama pamoja na mimi katika kipindi hiki, kwa changamoto zangu, kwa hii hatua ambayo nilionayo. Changamoto nilionayo kwamba imefika hatua mtu anaweza kaniona nimekaa, lakini imefika hatua nakohoa, ni kama natapika damu, nakohoa damu kwa situation ambayo iliyopo. Lakini ninayo matumaini. Inawezekana hatima yangu isiwe hii leo, lakini jambo moja ni kwamba ninapoenda kufa ama kuelekea kufa ama hatima yangu itafika leo, basi usiomboleze kwa sababu ya huzuni, omboleza kwa kujitafakari mwenyewe maisha yako. Mimi sauti yangu itanena ujasiri mpaka mwisho, nikiwatia moyo wale ambao mnaotamani kuipitia njia na kuvaa viatu ambavyo tumevivaa si, basi mkawe na moyo wa ushujaa na majasiri wa kuamini hata kifo si lolote kwetu. Hatuwezi kupigia magoti maadui zetu. Najua kuna wengi wanatamani niwapigie magoti, wengine wanatamani niwapigie simu nikiwabembeleza labda kunisaidia. Na ndiyo hivyo, najua nimenyanyua wanafunzi wengi hasa katika upande wa uimbaji. Ni mamia na mamia waimbaji wa nyimbo za Injili ambao nimewajenga, nimewainua, nimewasaidia. Lakini sipendi kusema kwamba aje mtu kunipa msaada ama kuja kunipa fidia ama kunilipa wema niliyoutenda. Hapana.